Darassa siku ya leo. Wakati unazungumza naye alikwambia anakuja kufanya nini wakati anakualika?
Darassa kikweli ni surprise. Sijui kinaenda kutokea nini. Ndio maana nimekuja hapa leo. So I don't know kikweli.
Niliona wakati wa Coke Studio last time ulikuwa umefanya Pie Grande, nakumbuka watu wameisifia sana, ni moja kati ya version ambazo umezifanya na ilikuwa ni poa sana. Kwa upande wako unaweza ukazungumzia vipi nafasi yako kule Coke Studio?
Nimepata experience nzuri sana kwa kweli. Kilikuwa kitu kizuri, nimejifunza vitu vingi na pia nimefurahi sana episode zangu ilivyotoka, watu wamepokea vizuri, wamependa. Yeah, it was a good experience kwenye Coke Studio kwa kweli.
Okay, sasa hivi kumekuwa na wasanii wengi sana ambao wanafanya aina ya muziki ambao unaofanya wewe. Zamani tulikuwa tunamuona Ben Pol, tunamuona na Jux, lakini sasa hivi wamekuja young generation wengi. Inakuambia nini kwenye muziki? Wewe inakuongezea au inakupunguzia kile ambacho ulikuwa nacho?
Kiukweli naweza nikasema ni lazima vizazi vinavyotokea afu wanavyokuwa inspired kwa sababu yetu inatusaidia sisi sana. Ni lazima iwe hivyo kwenye mziki. As long as kazi inafanyika nzuri, mimi kweli nafurahi, nataka tuwe wengi zaidi tufanye mziki mzuri. Yeah.
Stories za mitandaoni ambazo labda unaweza ukawa unakutana nazo Instagram kuhusiana na mahusiano yako wewe na Vanessa kuhusu kuachana na ni waga zinakukata kiasi gani?
Hamna, ni kawaida kwa sababu mimi si ndo najua ukweli. Mimi na Vanessa tuko sawa, hatuna tatizo lolote. Yeah. Na ingetakiwa hata hapa leo awepo, sema amechoka sana. Ametoka safari. I mean leo ametoka safari, amechoka, alikuwa anafanya kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hatuna tatizo lolote na tuko sawa kabisa.
Watu walivyoiona ile picha ulivyompost yule dada, najua unaposti watu wengi wanasupport muziki wako na nini.
No, hiyo sitaki kuongelea. I think it's enough.